Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Ya Dodoma Jiji pamoja na Yanga imemalizika kwenye dimba la Liti Singida, na tuko hapa kwa ajili ya kupata hisia za mashabiki. Tuko na brother ambaye alikuwa akishangilia sana wakati mpira unachezwa na leo ameweza kuibuka kwa goli 2-0. Mambo vipi?
Poa poa.
Shwari.
Shwari.
Tazame kule kidogo. Geuka geuka tu sasa. Mchezo kiujumla umeuonaje? Tunamwona kwanza, hongera sana, tumeona umeibuka kwa ushindi wa goli 2, ulikuwa ukitamba sana hapa.
Sawa sawa bwana, Yanga bwana anapocheza tunakuwa tunafurahi sana mashabiki, na Yanga ndio timu yetu kiukweli, tunafurahi, mpira umechezwa vizuri.
Angalia tu mbele.
Wana Yanga tunatembea kifua mbele mwanzo mwisho. Safi kabisa. Yanga inatupa burudani sana.
Okay, leo tumeona umewakosa baadhi ya wachezaji ambao ni muhimu sana kwenye kikosi chako. Umemkosa mtu kama Aziz Ki ambaye ndio mechi yake ya mwisho anamalizia adhabu, ukamkosa Bangala, ukamkosa pia Morrison. Lakini pia kwenye mchezo tukaona wachezaji wawili ambao muhimu sana wameumia, Mwamnyeto pamoja na Faisal Salum. Kitu gani ambacho kimepungua kwenye timu yako siku ya leo kutokana na kuwakosa wachezaji wengine kwenye mchezo full, wengine pia wakiwa hawajakuwepo kabisa kwenye mchezo?
Kwanza Yanga inapoinua mchezaji akaingia uwanjani, huwezi kuona pengo la mwingine. Wachezaji waliowataja ni wachache, tumekosa zaidi ya wachezaji 6 wa first 11 yote. Lakini kiukweli Yanga pale mchezaji anapokosekana mmoja, basi hata pengo lake liweze kuonekana. Yaani Yanga inacheza kishirikiano, Nabi anajua kumuinua mchezaji na anajua kabisa mchezaji huyu anapoinuka anaenda kukaba nafasi ya mtu fulani. Kwa hiyo yani Yanga imekosa wachezaji hao, lakini kiukweli kwa uwanjani hawakuonekana kama kuna pengo lake. Yanga inacheza vizuri na imecheza kwa ushirikiano, imepata matokeo.
Unazungumziaje kiwango cha Fiston Mayele mpaka sasa? Tumeona alikuwa kwenye ushindani wa ufungaji bora, lakini leo ameweza kupiga tena goli 2. Tumeona mpaka sasa ana goli 8, ambapo tunaweza kusema yeye sasa hivi ndio kinara mpaka kufikia siku ya leo.
Uwezo wa Fiston Mayele unaonekana, uwezo wa Fiston Mayele hauzuiliki. Fiston Mayele anaamua matokeo muda wote. Yaani ukicheza na Fiston Mayele umkabe dakika zote 90, ukimwachia nafasi kidogo basi lazima akuadhibu. Kiukweli Fiston Mayele hawezi, hamna beki wa kumzuia kwenye timu za ligi kuu hapa. Tuongee tu kweli, beki wa kumzuia Fiston Mayele hakuna. Fiston Mayele ataendelea kuwaumiza sana tu. Fiston Mayele ataendelea kuadhibu.
Umeona ulikuwa ukitamba sana dhidi ya wapinzani wako, ulikuwa unaangalia mpira hapa, umetamba sana, vitu kama hivyo.
Mimi natamba kwa sababu kwenye chama kama hili hapa ukimkosa kijogoo basi ujue hata kijiwe lazima kinyongee. Sisi ndio wenye vijiwe hapa. Ina maana kwa chachafe lazima tuwachachafe, na wakiona kama tuko mbele kama hivi. Ndio maana unaona mwanzo walikuwa wamejaa kwenye benchi la mbele hapa, wakaongea sana. Lakini baada ya kupatikana magoli wameondoka na wametuacha wenyewe hapa. Kiukweli wanaumia. Yaani Yanga bora ipate matokeo, lakini sio kwa Fiston Mayele kupata goli kama vile. Wanaumia sana. Yanga imemkosa Diarra, imemkosa Aziz Ki, imemkosa Morrison, Faisal kama vile kaumia, Bangala yupo, Mwamnyeto pale kaumia, lakini wote walioingia wanajua umuhimu wa nembo ya Yanga. Wamecheza vizuri kiushirikiano, wametupa matokeo. Hicho ndio tunachokitaka sisi mashabiki, hakuna kingine.
Mpinzani wako anacheza dhidi ya Mbeya City pale jijini Mbeya, una kipi cha kumwambia?
Mpinzani wangu ninachomwambia, akienda kichwa kichwa, matokeo lazima atabaki sare au ataacha pointi zote tatu kule. Awe makini, asiende kichwa kichwa. Mbeya City kajipanga na anaweza kumharibia muda wote.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.